Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maelfu ya watu wanaendelea kuhama makazi yao DRC wakihofia matetemeko mengine ya ardhi yanayoendelea. Rais wa Rwanda afurahishwa na hotuba ya Rais wa Ufaransa kwa kutambua jukumu la nchi yake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Viongozi wa Afrika chini ya jumuiya ya SADC wakutana Msumbiji kutafuta njia ya kukabiliana na mashambulizi ya waasi. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanzia Goma, jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo, ambako maelfu ya watu wanaendelea kuhama makazi yao na kwenda sehemu zenye usalama baada ya serikali ya jimbo hilo iliyo chini ya utawala wa jeshi kuamuru wananchi waondoke kutokana na hofu ya mlipuko mwingine wa volkano na matetemeko ya ardhi yanayoendelea. Austeri Malivika ana taarifa zaidi kutoka huko.
Akizungumza na Sauti ya Amerika hapa eneo la Kibati wilayani Nyiragongo, wananchi wa Goma wakiendelea kutimuka mji huu kufuatia hatua ya gavana wa kijeshi kuomba wananchi waweze kuondoka katika mji wa Goma kutokana na lava. Nzangi amesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio maana government tulichukua mpango ya kuambia raia watoke katika zile maquartier waende mzengine maquartier za ville, ama mwenye iko na mamlaka aweze kutoka ndani ya ville na kwenda mahali ambapo kuko sécurisé.
Maelfu ya wananchi wakibeba watoto, kuku, mbuzi na mizigo kadhaa waonekana wakikimbia kama mama huyu.
Tunakimbia juu ya mlipuko ya moto volcan Nyiragongo.
Vewa vewa tunaenda.
Ndio tunakimbia volcano. Gouverneur anatuambia ile misukosuko ya volkani inaonekana volkani ngali itarepuka mugini ya Goma. Ndio maana tunakimbia, tunaenda Kiwanja, tunaenda Rugari, Butembo, Kaina, kama tutaishia na Beni hatuyue.
Hawa ni maelfu ya wananchi wa Goma ambao wamelazimika kukimbia mji huu kufuatia hatua ya serikali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia gavana wa kijeshi mkoa wa Kivu ya Kaskazini imeomba wananchi wote wanaokuwa katika sehemu hatarishi katika kata mbalimbali ya mji wa Goma waweze kuondoka kuelekea sehemu ya usalama. Hawa nyuma yangu ni miongoni mwa wale ambao wanakimbilia maeneo ya Kiwanja, Butembo, Rutshuru pamoja na Beni na maeneo mengine. Wanawake, watoto, wazee, vijana, kila mmoja anabeba vitu vyake akikimbia. Kwa sasa mji wa Goma hali ikiendelea kuwa ya wasiwasi, maelfu ya wananchi wakiwa wamelazimika kukimbia. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibati, Nyiragongo.
Mfuatiliaji mzuri Malivika, na kila la heri kwa wakazi hao wa eneo la Goma. Na taarifa nyingine, Rais wa Rwanda Paul Kagame amefurahishwa na hotuba ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kutambua jukumu la nchi yake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Maneno yake yana thamani zaidi kuliko kuomba msamaha, yalikuwa ni ya kweli. Kagame amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali akiwa pamoja na mwenzake wa Ufaransa. Nampisha Khadija Riami kutuarifu zaidi.
Macron amesema anatambua jukumu la Ufaransa ambalo linajumuisha kuunga mkono utawala wa zamani wa kidhalimu nchini Rwanda na kupuuza maonyo ya kuwepo kwa mauaji makubwa ambapo takriban Watusi 800,000 waliuawa.
Les tueurs qui hantaient les marais, les collines, les églises, n'avaient pas le visage de la France.
Wauaji ambao walikuwa wakifanya msako kila sehemu, kwenye mabweni, milimani, makanisani, hawakuwa na uso wa Ufaransa.
Elle n'a pas été complice. Le sang qui a coulé n'a pas déshonoré ses armes ni les mains de ses soldats qui ont, eux aussi, vu de leurs yeux l'innommable, pansé des blessures et étouffé leurs larmes.
Haikuwa inawasaidia. Damu ambayo imemwagika haikudharau silaha zao wala mikono ya wanajeshi wake ambao waliona kwa macho yao mambo ambayo hayasemeki. Lakini Ufaransa ina jukumu la kihistoria na kisiasa nchini Rwanda.
Mais la France a un rôle, une histoire et une responsabilité politique au Rwanda.
Ilikuwa na wajibu wa kuiangalia kihistoria na kutambua maadhila ambayo wamekumbana nayo watu wa Rwanda kwa kupendelea kukaa kimya na kuzuia ukweli kwa muda mrefu sana.
Elle a un devoir, celui de regarder l'histoire en face Et de reconnaître la part de souffrance qu'elle a infligée au peuple rwandais en faisant trop longtemps prévaloir le silence.
Hotuba yake ambayo ilitarajiwa kwa kiasi kikubwa haikuwa na msamaha rasmi, lakini alielezea mengi kuliko viongozi wenzake waliomtangulia na kusema ni wale tu ambao walinusurika vitisho hivyo pengine wanaweza kusamehe na kutupa sisi zawadi ya msamaha.
En me tenant avec humilité et respect à vos côtés ce jour,
Kusimama pembeni yako kwa unyenyekevu na heshima, hivi leo natambua majukumu yetu.
je viens reconnaître nos responsabilités.
Rais wa Rwanda Paul Kagame ameipongeza hotuba ya mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kutambua jukumu la Ufaransa na kuhusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994.
His words were something more valuable than an apology. The president has just made an important statement
Rais ametoa taarifa muhimu katika kumbukumbu ya mauaji ya kimbari Kigali.
at the Kigali
Hii ni hotuba nzito yenye maana kubwa kwa kile ambacho kinafanyika hivi sasa na ambayo inasikika mbali zaidi ya Rwanda.
Genocide Memorial. This
Maneno yake yalikuwa yenye thamani kubwa sana kuliko kuomba msamaha.
was a powerful speech with special meaning for what is taking place now and which will resonate well beyond Rwanda.
Macron aliwasili mjini Kigali mapema hivi leo Alhamisi na kukutana na Rais Paul Kagame katika makazi ya rais. Macron baadaye alitembelea kumbukumbu ya mauaji mabaya sana ya mwaka 1994 ambapo Wahutu wenye msimamo mkali waliwaua Watusi walio wachache na Wahutu wenye msimamo wa kadri ambao walikuwa wakiwalinda. Ziara ya Macron inahusisha juhudi kadhaa za Ufaransa tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2017 na kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija. Viongozi kutoka nchi kadhaa za kusini mwa Afrika wanakutana Msumbiji leo kujadili mipango ya kijeshi kupambana na uasi unaokuwa kaskazini mwa taifa hilo. Mataifa ya jumuiya ya SADC yana wasiwasi kwamba uasi wa kundi la jihad lenye msimamo mkali unaweza kuenea katika eneo lote kama hautashughulikiwa. Mwezi Machi, wanamgambo wa Kiislamu walichukua udhibiti wa mji wa Palma kaskazini mwa Msumbiji na kusababisha kufungwa kwa kampuni kubwa ya gesi yenye thamani ya dola bilioni 20 ambayo ilikuwa ni uwekezaji mkubwa wa kigeni Afrika hadi sasa. Mashirika ya misaada yanasema yanafanya mashauriano na serikali ili kusaidia maelfu ya watu wanaodhaniwa kuwa bado wamekwama huko Palma. Waliofanikiwa kuondoka wanadai wamewacha watu wengi wakiwa na njaa na wagonjwa. Baadhi ya raia 700,000 wa Msumbiji wamekoseshwa makazi kutokana na ghasia katika miaka ya karibuni. Viongozi wa kieneo wamemsihi Rais Filipe Nyusi kuruhusu wanajeshi wa kigeni katika eneo hilo ili kupambana na wanajihadi wenye msimamo mkali. Wiki iliyopita aliwaambia wajumbe wa chama chake kwamba yuko tayari kwa msaada zaidi. Tukitoka Msumbiji tuangalie habari nyingine. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inasitisha msaada wake wa usalama nchini Mali kufuatia mabadiliko ya karibuni ya kisiasa yaliyotokea nchini humo ambapo yamepelekea viongozi wawili wa kiraia kujiuzulu. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema hivi sasa inasitisha msaada wa usalama ambao unanufaisha vikosi vya usalama na ulinzi nchini humo. Marekani pia inafikiria kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa kisiasa na kijeshi ambao wanadumaza utawala wa kiraia wa serikali ya mpito ya Mali kuelekea katika utawala wa kidemokrasia. Taarifa imeongeza kusema kuwa demokrasia na serikali ya kiraia vinatoa fursa za kiusalama na mafanikio nchini Mali na eneo kubwa la Sahel. Taarifa ya Marekani inakuja wakati ambapo kuna uasi wa kundi la jihad katika nchi za Sahel ambao unatishia kuenea katika eneo la Afrika Magharibi. Na wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kuondoka vikosi vya Eritrea na Amhara kutoka eneo la Tigray nchini Ethiopia na kusema kuwa misaada ya kibinadamu haina budi kufikishwa haraka ili kuepuka kuenea kwa njaa katika eneo hilo lililoharibiwa na ghasia. Maelfu ya watu wameuawa na wengine milioni 2 wamelazimishwa kuhama makazi yao katika eneo la Tigray baada ya mzozo kuzuka kati ya chama cha Tigray People Liberation Front na jeshi la Ethiopia Novemba mwaka jana. Vikosi kutoka maeneo jirani ya Amhara na Eritrea viliingia katika vita kuisaidia serikali ya Ethiopia.
Katika taarifa yake, Biden amesema pande hasimu katika eneo hilo lazima waheshimu sitisho la mapigano na vikosi vya Eritrea na Amhara lazima viondoke. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu imesema asilimia 91 ya watu wa Tigray, eneo lenye karibu watu milioni 6, wanahitaji msaada. Biden amesema ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu umefanyika Tigray, ikiwemo ghasia za kingono zilizoenea.
Wakenya waliopoteza uraia wao chini ya katiba ya zamani iliyopita hivi sasa wana nafasi ya kupata tena haki yao ya kuzaliwa wakati taifa hilo likianza zoezi la siku 60 kurekebisha swala la uraia. Hii inawahusu watu waliozaliwa Kenya lakini kuacha uraia wao ili kuwa raia wa nchi nyingine kabla ya Agosti 27 mwaka 2010. Katiba ya zamani haikuruhusu uraia pacha. Zoezi lilizinduliwa jana Jumatano kwenye makao makuu ya idara ya uhamiaji katika Nyayo House na waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i na waziri mwenzake wa biashara na viwanda Betty Maina, na linatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya watu 25,000. Serikali inataka watu wengi iwezekanavyo kurekebisha swala la uraia wao. Chuo kikuu cha Kyambogo nchini Uganda kimesitisha masomo ya chuoni baada ya watu 8 kuthibitishwa wameambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Naibu mkuu wa chuo hicho Profesa Eli Katunguka amesema hii leo Alhamisi kwamba wanafunzi wengine wengi walikuwa na dalili za ugonjwa wa COVID-19 lakini wamekataa kupimwa. Maafisa wa afya wa Uganda wameripoti kuongezeka kwa ujumla maambukizo ya virusi vya korona nchini humo mnamo wiki mbili zilizopita. Ofisi ya rais wa Namibia imethibitisha hii leo kwamba Rais Hage Geingob na mkewe Monica wamepimwa na kupatikana na virusi vya korona. Rais Geingob mwenye umri wa miaka 79 ni rais wa tatu wa taifa hilo akitumika mhula wake wa pili na wa mwisho hivi sasa. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Namibia kuanzia Machi 1990 hadi Agosti 2002 na kuteuliwa tena waziri mkuu mwaka 2012 hadi Machi 2015. Kufikia hii leo Mei 27, idadi ya wagonjwa wa COVID-19 walioorodheshwa imefikia 53,603 katika taifa hilo lenye wakazi milioni 2.5. Na zaidi ya watu 150 hawajulikani walipo na wanaofiwa wamezama kaskazini magharibi mwa Nigeria kufikia jana usiku baada ya boti iliyojaza abiria kupita kiwango chake kuzama kwenye mto Niger. Afisa wa mamlaka ya kitaifa ya usafiri wa njia za maji anasema boti hiyo ilikuwa inasafiri kati ya jimbo la kati la Niger kuelekea Wara katika jimbo la kaskazini magharibi la Kebbi ilipozama. Afisa mwingine anasema mapema hapo kwamba ni karibu watu 140 hawajulikani walipo baada ya ajali hiyo kutokea jana asubuhi. Ajali za boti zimekuwa jambo la kawaida katika njia za majini huko Nigeria, zinazosababishwa mara nyingi kwa kupakiza abiria kupita idadi inayokubalika, hali mbaya ya hewa au kutokagua vyombo hivyo kama inavyostahiki. Lakini inasemekana huenda ajali ya jana Jumatano ikawa mbaya zaidi kati ya ajali za hivi karibuni. Watu 30 walizama na kufariki mapema mwezi huu baada ya boti iliyojaa abiria kuzama katika jimbo la Niger.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali kutoka kwingineko duniani, na kabla hatujapumzika ni kudokeze kidogo kwako wewe mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa. Habari ambazo tayari tumekuwa nazo ni kwamba viongozi wa Afrika chini ya jumuiya ya SADC wanakutana Msumbiji kwa ajili ya kujadili jinsi ya kukabiliana na ghasia za uasi. Lakini vile vile Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kuondoka vikosi vya Eritrea na Amhara katika eneo la Tigray nchini Ethiopia. Wakati huo wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inasitisha msaada wake wa kiusalama nchini Mali. Usiondoke kando ya televisheni yako, tunapumzika kidogo katika sehemu yetu hii ya kwanza matangazo haya. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na taarifa za burudani. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni kama vile Washington Bureau na Maisha na Afya.
Wiki hii nzima kwenye Duniani Leo tukishirikiana na BAL tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika BAL. Usikose. Yeah.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Antony Blinken amekamilisha ziara yake ya kwanza kama waziri wa mambo ya nje ya Marekani kwenye mataifa Mashariki ya Kati, wakati akitangaza sitisho la mapigano huko Gaza, huku akilenga kuimarisha tena ushirikiano wa kieneo ili kuhakikisha upelekaji wa misaada baada ya ghasia kati ya Israel na kundi la Hamasi zilizoua zaidi ya watu 250, wengi wao wakiwa Palestina. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Ziara hii ya kwanza ya Blinken imefanyika siku chache tu baada ya kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, ambako mashambulizi ya Israel dhidi ya roketi zilizokuwa zinafyatuliwa na Hamas yalisababisha maafa mengi pamoja na uharibifu mkubwa wa majengo. Mazungumzo yake na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na Rais wa Palestina Mahmoud Abbas yalilenga kwa sehemu kubwa namna Marekani inavyoweza kusaidia kukarabati tena Gaza baada ya kusitishwa kwa mapigano kutokana na upatanishi wa Misri.
We know that to prevent a return to violence, we have to use the space created.
Tunafahamu kwamba ili kuzuia kusitokee tena ghasia, ni lazima tutumie nafasi hii iliyopatikana kutatua masuala msingi na changamoto zilizopo, na hivyo inabidi kuanza kutatua matatizo ya kibinadamu yaliyoko Gaza pamoja na kuanza kukarabati tena Gaza.
To address a larger set of underlying issues and challenges. And that the humanitarian situation in Gaza and starting to rebuild.
Hata hivyo, wengi wanahoji ni vipi Marekani itaweza kufikisha misaada kwa watu wa Gaza bila kupitia kundi la Hamas linalotawala ukanda huo na lililoorodheshwa kuwa la kigaidi. Hivi ndivyo Blinken anasema kuhusiana na suala hilo.
We'll work with our partners closely with
Nitafanya kazi kwa karibu na washirika wetu ili kuhakikisha kuwa Hamas hainufaiki.
all to ensure that Hamas does not benefit.
Maafisa wa Marekani wanapendekeza kuhusisha Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Palestina ili kuepuka kusaidia Hamas, ingawa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya Israel wana mashaka ya mbinu hiyo, kama Alon Pinkas aliyekuwa mjumbe maalum wa Israel mjini New York.
I don't see the mechanism that would allow America to go around Hamas or over their heads via the Palestinian Authority.
Sioni mbinu ambayo Marekani itaweza kutumia kutoa misaada bila kuhusisha Hamas au kuwatenga kwa kutumia mamlaka ya Palestina.
Marekani na Israel wanalenga kuzuia misaada itakayotolewa kuingia mikononi mwa Hamas. Pinkas anasema kuwa kabla ya kuzuka kwa ghasia za hivi karibuni, Qatar ilikuwa inatuma dola milioni 30 kila mwezi huko Gaza kupitia mpaka mmoja wa Israel. Maafisa wa ulinzi wa Israel wanaomba hilo likomeshwe.
This has been the recommendation of the military, of the IDF,
Hilo limekuwa pendekezo la jeshi la Israeli IDF kwa waziri mkuu kwa muda sasa, wa kumtaka kusitisha uhusiano wa moja kwa moja kati ya Hamas na Qatar kwa upande wa kutoa fedha na kuwataka wapitie aina fulani ya utaratibu, lakini Netanyahu hakufuata ushauri huo.
to the Prime Minister for some time, to cut the direct link that the Qataris have with Hamas in terms of providing them the money and to make and go through some kind of a filtering process.
Wakati wa ziara yake, Blinken amesema kuwa ataomba msaada wa dola milioni 75 kutoka kwa bunge la Marekani, zikiwa msaada kwa watu wa Palestina, hatua ambayo imepokelewa vyema na Palestina. Uhusiano wa Marekani na Palestina uliathirika sana wakati wa utawala wa Trump baada ya ubalozi wa Marekani kuhamishiwa Jerusalem kutoka Tel Aviv, pamoja na kusitishwa misaada kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yanasaidia wa Palestina. Kwa upande wa Israel, ghasia za hivi karibuni zimepelekea kutathmini tena sera zake kwa kundi la Hamas.
Israel's policy in the last few years was to weaken the Palestinian Authority, to divide and rule the Palestinians between the West Bank and Gaza, and indirectly strengthen or at least maintain Hamas's power in order to prevent any meaningful peace process.
Sera za Israeli katika miaka kadhaa iliyopita zililenga kudhoofisha utawala wa Palestina pamoja na kuigawa kati ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, na kwa njia isiyo ya moja kwa moja imeimarisha uwezo wa Hamas ili kuhakikisha hakuna maendeleo ya maana yanayopatikana kufikia amani ya kudumu.
I'm not saying that one could have been helped, but at least to prevent it from ever.
Wakati Marekani ikijitahidi kurejesha ushirikiano na utawala wa Palestina, Waziri Blinken anajitahidi kuhakikisha kuwa sitisho la mapigano la Gaza litapelekea amani ya kudumu. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru maafisa wa kijasusi kuongeza juhudi kuchunguza mahali ilipotokea janga la COVID-19, ikiwemo uwezekano wowote kama ugonjwa huo umetokea katika maabara ya China. Baada ya miezi kadhaa ya kupunguza uwezekano wa dhana hiyo, utawala wa Biden unaungana na shinikizo linalotolewa duniani kuitaka China kuwa wazi zaidi kuhusu mlipuko huo, ikilenga kuondoa malalamiko ya Warepublican kwamba rais hajaonyesha msimamo mkali pamoja na kutumia nafasi ya kushinikiza China kuhusu madai yanayotolewa ya kuingilia kati uchunguzi. Jumatano, Biden aliyataka mashirika ya kijasusi kutoa ripoti ndani ya kipindi cha siku 90. Naam, maisha yameanza kurejea tena katika hali ya kawaida baada ya athari zilizosababishwa na janga la virusi vya korona, ikiwa ni miezi 14 tangu shughuli nyingi za kwenye kumbi za starehe kufungwa. Baadhi ya mji iliyoathiriwa zaidi hapa Marekani ni New York, na sasa burudani nyakati za usiku zinarejea tena. Sunday Shomari ana taarifa zaidi.
Kulikuwa na furaha isiyo na kifani hivi karibuni mjini New York baada ya shughuli za kawaida kufunguliwa, ikiwa ni weekend ya kwanza tangu janga la korona kuingia. Baa pamoja na migahawa ilifunguliwa bila kuhitaji wateja kuvaa barakoa wala kuweka umbali kwa watu waliopatiwa chanjo.
We got hit pretty hard.
Tuliathiriwa sana na janga la corona. Inafurahisha sana kuona watu wakiwa nje, wakati wakipata raha na kutangamana kwa furaha.
Migahawa imefunguliwa kwa 100% wakati huduma za treni zikirejeshwa kwa saa 24. Hali ni tofauti sana ukilinganisha na mwaka mmoja uliopita ambapo Christina Albert aliingia mjini.
It was a ghost town.
Ulikuwa mji wenye upweke mkubwa. Sasa maisha ya New York yamerejea hasa katikati ya mji na kwenye kumbi za burudani. Nimefurahi sana.
Ndani ya mgahawa wa Hell's Kitchen, Daniel Erisila ambaye ni mwalimu alikuwa na maneno makali japo ya utani kwa wale walioondoka mjini humo.
I just want to say that all the people who left New York, suckers, we are back.
Kufikia sasa zaidi ya wakazi milioni 3.4 wa jiji la New York tayari wamekushapatiwa chanjo ya COVID.
The beauty of New York is like we still
Uzuri wa New York ni kwamba tunavaa barakoa pale inapohitajika. Tunajaribu sana kujilinda wakati pia tukipata raha.
Kwa Anton Deirit ambaye ni mpishi na mmiliki wa mgahawa wa Filipino Tradison, anasema kuwa huu ndio wakati mwafaka kabisa.
Watu tayari wamejaza meza, wakati baadhi wakiwa wamepanga foleni nje. Maisha ya New York yameanza kurejea tena.
Mmiliki wa mgahawa wa Guantanamera Mario Zarate pia alikuwa akihudumia wateja wake waliojaa kwenye migahawa. Anasema kuwa hakuwa na wasiwasi kwamba maisha ya kawaida yangerejea mjini New York, pengine yawe mazuri kuliko hapo awali. Baada ya kufungwa kwa shughuli za kawaida kwa zaidi ya mwaka mmoja, wakazi wa New York sasa wamedhihirisha kuwa ni mji usiolala. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Na ligi ya Basketball Africa BAL inaendelea mjini Kigali, ambapo hivi tunavyozungumza timu ya USP ya Tunisia inapambana na AS Douanes ya Senegal. Lakini hapo jana kulikuwa na michezo miwili kati ya Zamalek ya Misri na FAP ya Cameroon, huku klabu Atletico de Petroleos ya Angola ikichuana na ASL ya Morocco. Idi Ligongo anatusimulia mambo yalivyokuwa hapo jana.
Mapema katika robo ya kwanza, mchezaji wa Zamalek Walter Hoje alipata pasi kutoka kwa Mustafa Mohamed El Mekawi ambaye alifunga akiwa karibu na goli.
Timu ya FAP ilisuasua hasa kwa mchezaji wa Thomas ambaye alishindwa kufunga, lakini mwenzake Hezekia alikuwa karibu na goli na akafanikiwa kuunganisha mpira na kufunga. Zamalek iliongoza baada ya Hoje kutoa pasi nyingine, lakini mara hii ilikwenda kwa Mohamed na kufunga pointi 3. El Mekawi na timu ya Misri Zamalek alijaribu kufunga, lakini mchomo wake ulizuiliwa na Hezekia. Timu ya FAP kupitia kwa Haruna ilijipatia pointi. Mchezaji huyo alifanyiwa madhambi wakati huo huo akifunga pointi zake, wakiwa nyuma kwa pointi 7 zikiwa imesalia dakika moja kabla ya kumalizika kwa robo ya kwanza. Mchezaji wa Zamalek Hoje alifunga pointi 2 muhimu. Ndani ya katikati ya robo ya pili, mchezaji wa Zamalek Hussein alitoa pasi kwenda kwa Abdulatif ambaye alijaribu kufunga pointi 3 lakini akakosa. Kwa bahati nzuri mwenzake Elon alikuwa karibu na goli na kufunga. FAP ilikuwa inaongoza kwa pointi 5 wakati Mauloko Suleiman Diabate alipotoa pasi kwa Chinemelu Eloj na kufunga kirahisi pointi 2. Wakiwa nyuma ndani ya dakika moja kabla ya kumalizika kipindi cha kwanza, Marcus Wiley Thomas Jr alifunga na kuipa timu yake uongozi wa mchezo, lakini Zamalek ilirudi mchezoni baada ya Walter Wallace Hoje alipotoa pasi kwa Mohamed Yasser Abdulatif aliyempasia El Mekawi na kufunga pointi 2. Mapema katika kipindi cha pili, Islam Salem Mohamed wa Zamalek alimtafuta Walter Wallace Hoje na kufunga pointi 2. Zamalek iliongeza utawala na kuongoza kwa pointi 22 wakati Toko alipotoa pasi kwa Akumenzo na kufunga. Ahmed Yasser alimpatia Mohamed Yasser Abdallah na kufanya Zamalek kuzidi kuongoza mpaka mwisho wa mchezo. Petros de Luanda ilimaliza kwa shangwe, lakini pia ilianza mchezo vizuri kwa pasi ndefu ya Carlo Morais ambaye alikuwa golini na kufunga. Ikiwa ni chini ya dakika moja kumalizika kwa robo ya kwanza, Yasin El Mahsin alimtafuta Zakaria El Masbahi na kufunga pointi 3. Wakiongoza kwa pointi 8, Goncalves alifunga pointi 3 na kuongeza pointi za uongozi kwa timu ya Petros. Goncalves hakuishia hapo. Baada ya kupokonya pasi, alimpatia mpira mrefu Leonel Paulo ambaye alifunga pointi 2 kiurahisi. Zikiwa zimesalia dakika 3 kufikia nusu ya mchezo, Antoine Scott wa Petros alimtafuta Olimpio Cipriano na kufunga pointi 3. Yasin El Mahsin alikwenda golini na kukosa kufunga, lakini alidaka mwenyewe mpira wake na kufunga. Wakiongoza kwa pointi 3 tu, Goncalves alitoa pasi kwa Morais na kufunga pointi zilizoipeleka mbele timu yake kwa pointi 6. Kupokonya mpira kwa Valdesia Joaquim kulibadilishwa na kuwa pointi zilizofungwa na Goncalves. AS Sale ilijitahidi kuzuia michomo ya Petros kwa pasi kali ya Sofin Kodrou kwenda kwa Tarel Dean von Stoglin aliyemtafuta Abdurrahim Najah na kufunga pointi iliyopunguza uongozi wa Petros kwa pointi 1. Morocco iliongoza kupitia kwa Masbahi ambaye alipokonya mpira na kumpasia Rashad Dean James ambaye alifunga na kufanya mchezo kuwa wa 53-52, huku AS Sale ikiongoza kwa pointi 3 zikiwa zimesalia dakika 8. Ryan Richards wa Petros alifunga pointi 3 muhimu na kupunguza mwanya na kuwa pointi 1. Paulo alirejesha uongozi wa mchezo kwa Petros kwa pointi 2 muhimu akiwa golini, lakini timu ya Morocco kupitia kwa mchezaji wake Mahsin ambaye alipata mpira kutoka kwa Abdurrahim Najah na kufunga, pia alifanyiwa madhambi na kuifanya AS Sale kurejea mchezoni. Kwa ushindi huo, timu ya Petros de Luanda imefuzu kwenda nusu fainali.
Tuonane tena kesho mtazamaji.
Nzima kwenye Duniani Leo tukishirikiana na BAL tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika BAL. Usikose.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.